Sema kwa jina. Sema kwa jina Yesu. Kwa njia gani unataka kumuua? Hiyo ajali uliandaa sehemu gani? Uliandaa sehemu gani? Uliandaa sehemu gani? Nakuuliza, uliandaa sehemu gani? Toroka wengine. Toroka. Toroka, fanya haraka, fanya haraka. Mpitishe mbele huyu. Kuna ajali wamemwandalia. Tumuokoe tu kwenye moto. Piga hizo roho mnaomleta. Sema kila roho ya ajali, kila roho ya mauti. Ndugu yangu, hapa hafi mtu hapo. Ukikanyaga hapa, hata kama hujaokoka ufi. Ukikanyaga hapa, hata kama hujaokoka ufi. Neema iliyopo hapa ni ya kuishi kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema kila roho ya ajali inakufa, inakwisha kwa jina la Yesu. Sema ondoka. Tikisa mikono juu tuipige dakika mbili. Sema ondoka, toka, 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 kushoto, kulia, wanapigwa, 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 majini, wanapigwa, majoka, wanapigwa, wanapigwa, wanakanyagwa, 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 ajali barabarani, kwenye ndoa, wanapigwa, hao majini, wanapigwa, wanapigwa, wanaachia, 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 achia, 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 achia. Sema achia. Hawafi, ufi. Haya, nakutuliza kwa jina la Yesu. Haya, uzima uko juu yako, ufi kwa jina la Yesu. Amen. Mfungue huko. Msimamishe. Ndio maana sauti ya Mungu, kama kuna mtu anataka kuokoka, naomba ukimbie uje mbele. Roho inakuzuia, mimi sipate tabu, sio faida yangu, ni faida yako. Kama kuna mtu anataka kuokoka, njoo mbele. Kama unataka kuokoka, njoo mbele. Sogea mbele, ukombolewe kama udada. Njoo mbele. Kiburi ndio kilichowaponza kipindi cha safina Nuhu. Anaambia njoo tujenge safina. Wanasema huyu anacheza tu naye. Sana cheza mimi na akili zangu hivi na umri huu. Uzima ni kukaa na Yesu. Amen. Simama kanisa zima. Aneni vitu. Kama ulirudi nyuma, kimbia uje mbele. Kama ulirudi nyuma, hatuna muda wa kupoteza, Yesu anakuja. Hatuna muda wa kufungia watu huko nje. Kama ulirudi nyuma, njoo mbele. Njoo mbele kama ulirudi nyuma. Unaona moyo wako na kuhukumu, njoo mbele. Njoo mbele, anza na Mungu. Anza na Mungu. Kama ulirudi nyuma, njoo mbele. Haya, haina shida. Nyie mnaokoka, inueni mikono yenu juu. Simuona kama mtoto amtishi, huu ndio wokovu. Inatakiwa amue yeye ikifika kipindi cha kuokoka. Sema ee Yesu. Semeni nyie mbele, ee Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi nimekubali kuokoka na kuwa mtoto wa madhabahu hii. Namkataa shetani na mambo yake yote. Sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitakutumikia. Kuanzia leo nitakutumikia Yesu. Baba, ninaweka mikononi mwako Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu, uwe pamoja na mtumishi wako huyu. Ninampaka mafuta ya kuishi. Wewe mchawi hauna uwezo wa kumuua. Hii neema iko juu yake. Hii neema iko juu yake. Neema iko juu yako. Neema iko juu yako mwanangu. Neema iko juu yako mwanangu. Neema iko juu yako. Neema ya wokovu iko juu yako. Neema ya wokovu iko juu yako. Pepo kuzimu hauna uwezo. Chomoka kwa jina la Yesu. Hauna uwezo tena. Amen. Unatokea wapi? Naomba tukae dakika moja. Unatokea wapi mwanangu? Ubarikiwe. Unaitwa nani? Evans. Tumekubali mwamba uzima, tumekubali Mungu aliye hai, tumekubali wokovu wako wa msalaba.
Tunashiriki, tunakumbuka pale msalabani. Tunakumbuka mateso yako Mungu. Tunakumbuka tulivyoteseka Bwana. Tunakumbuka tulivyoteseka Jehova. Tunakumbuka tulivyoteseka mfalme wa ajabu. Tunakumbuka tulivyoteseka mwamba uzima. Tunakumbuka tulivyoteseka mfalme wa amani. Tunakumbuka tulivyoteseka Mungu ni hai. Tunaomba rehema ututakase Bwana. Wakati mwingine tumetamani, wakati mwingine tumefanya maovu, wakati mwingine tumekosea Mungu, tumefanya kinyume na mapenzi yako Yesu. Tusamee Mungu. Tuko kwenye dunia iliyochafuka. Wakati mwingine kwenye mitandao tumeona vitu vibaya, tukaigiza vitu vibaya. Tunaomba damu yako itutakase. Turehemu, tusiwe na hatia mbele yako. Mungu lisamee kanisa zima, lioshe Mungu, asiwepo mwenye hatia. Mungu liye hai, Mungu mwenye uweza, tusamee Mungu. Tunaenda kushiriki mwili wako. Umetoa tahadhari, kama mtu ana hatia asishiriki. Kama mtu ana hatia asishiriki, maana hii ni damu yako imwagikayo msalabani Mungu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaomba Bwana Yesu, tunaenda kushiriki meza yako Mungu. Tunaenda kushiriki, tumeacha uzinzi, tumeacha ukahaba, tumeacha mabaya. Baba, tunaenda kutenda mema. Tusaidie Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Inuka. Inuka. Tunasoma Mathayo 26. Usije ukachelewa mwingine, kama unachelewa nimeruhusu kuondoka. Uwe huru tu, usiogope. Nasoma Mathayo 26 mstari wa 26. Na kama una hatia moyoni mwako, unajua moyo wako hujakaa vizuri, kuna mara hujatengeneza, usi ukashiriki. Wakati mwingine unaweza kukupata madhara. Hiyo ni hatari kushiriki meza ya Bwana. Mungu akupe neema. Mathayo 26:26. Nao Mathayo 26:26. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu na agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Manake Yesu alikuwa anaondoka kimwili, akasema sitakunywa tena uzao wa mzabibu hadi nitakapokunywa upya pamoja nanyi. Manake tukishinda ya dunia tutakunywa tena divai na Yesu mbinguni. Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Baba Mungu mtakatifu, bariki neno lako, bariki mkate huu tunaenda kushiriki meza yako Kristo. Mfalme wa amani, tusaidie. Tumeomba rehema, tumeomba toba, asiwepo mwenye hatia hata mmoja. Hili ni kanisa lako Mungu. Tunaomba kibali, tunaomba neema siku ya leo Mungu, atushiriki katika hali ya kawaida. Magonjwa yanaenda kupona, mateso yanaenda kuondoka, umaskini unaondoka. Maana damu yako inawakilisha damu ya mbingu, lakini damu zetu tuitoka kwenye koo mbalimbali za kimaskini. Leo tunaenda kushinda kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu ninabariki. Funika macho. Hii divai ni damu yako. Tunaenda kushiriki meza yako leo Bwana. Tunaenda kushiriki kimbilio la amani. Wewe ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Akatoa mkate. Jina la Bwana ibarikiwe. Huu ni mkate usiotiwa chachu, sio biskuti. Biskuti haziendeshewi meza ya Bwana. Huu tunaagiza kiwandani Dodoma kabisa, kwenye kiwanda cha Soma Biblia, kwenye chuo hicho. Pia na divai hii haina kileo, hatutumii kileo, sisi ni Wapentekosti. Amina. Hii ni mizabibu toka Dodoma, imeandaliwa, imetengenezwa na imethibitishwa na TBS. Huu muhuri wa TBS. Jina la Bwana ibarikiwe. Amen.
Tafakari Mungu. Endelea kumtafakari Mungu. Tafakari Mungu, sio kawaida. Endelea kufungua hiyo, kafungulie huko ndani. Ngoja tuanze tu na mkate. Jina la Bwana ibarikiwe. Itika amina. Jina la Bwana ibarikiwe. Basi Yesu akachukua katibu, mwambie afungueni mashemasi. Akachukua huu mkate akaumega, afu akaubariki. Baba, huu ni mwili wako, kila atakayekula siku ya leo uzima ukaingie, uponyaji ukaingie. Tunakumbuka uliteswa kwa ajili yetu. Leo Bwana, ninabariki mwili wako na ubariki mkate, usiwe mkate wa kawaida. Pepo zikaondoke, majini yakaondoke, kila atakayekula kwa kushiriki akafunguliwe na nguvu yako. Amen. Umeshafungua? Anza na divai basi, ndio iliyotangulia. Kwa mnachelewa. Weka. Watoto wadogo msishiriki, sawa? Mmenielewa? Mtoto hajaelewa maana ya wokovu nini. Haleluya. Amen. Lakini mwingine yote utashiriki, si hatuna sheria. Kubatizwa mtaenda kubatizwa tu. Amina. Akachukua akasema, hiki ni kombe changu, ni ile damu imwagikayo kwa ajili yangu, damu inayomwagika kwa ajili ya wengi. Ndugu zangu, tumeponywa kwa damu ya msalaba, hatujaponywa kwa damu ya mtu yoyote, wala damu yangu haijakusaidia chochote. Akachukua kikombe akasema, hii ni damu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Kuna wengine mmetengwa na ndugu, lakini damu ya Yesu imekusaidia, imetusamehe. Tulikuwa wachafu, tulikuwa hatuna sifa, imetuosha. Baba, bariki, bariki damu yako hii, atakayekunywa Mungu nguvu yako, na geuza hii damu yako ikawe ya upako wa nguvu zako. Amen. Hamjamimina? Tukiwa mimine hapo tutachelewa, itakiwa mwe mmemimina. Mimineni damu. Anza na mkate, ngoja kwanza tuanze na mkate, tuko wengi. Nyie endeni kumimina damu. Unapokula usifanye haraka, kula huku ukikumbuka mwili wa Yesu. Unapiga magoti taratibu. Shikeni sahani ziwe nyingi, mbona zingine ziko huku, ili twende haraka. Mtoto asichukue.
Sogeni katibu, panda juu, wachukue kwenye kisinia chako hicho.
Nimesogea
Oh.
mtini pako,
Usile huo mkate, mshukuru Mungu. Mwambie Yesu, uliteswa kwa ajili yangu.
safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Omba, mwambie Yesu, nisaidie siku moja nifike mbinguni. Ukiwa umeshika mkate wako hadi nitakapotangaza muda wa kula. Musile, nenda kushukuru. Kuna nguvu ya Mungu itashuka ajabu hapo. Wenye haraka nimeruhusu. Omba reza kwa sauti. Chukueni na nyie mikate, nyie walinzi, chukueni mikate, akae pale. Kapigeni magoti. Piga magoti. Pigeni hata hapo hapo kama mnaweza. Kila mtu leo anaomba. Wewe hujashika, uwezi hujaisha. Wamesha watu. Nyie lazima niwape nyie. Nyie mliokuwa mmeshika. Msijichukulie hadi niwape. Viongozi hadi niwape mimi.
Kila saa
Meisha wote huko nje.
hawezi mwingine kunifaa. Yesu
Kwenye damu ya Yesu nguvu itashuka kupita kawaida. Kama kulikuwa na damu ya ukoo kwenu, kulikuwa na madamu ya ulevi kwa mume wako, leo itapiga kelele pepo. Omba Mungu.
kila saa wezeshe
Na shukeni chini, hivyo wekeni.
Mwokozi na kujia achana
Yesu uliteswa kwa ajili yetu.
ana
Hatutaendelea kuwa na mateso.
ishani bure.
Pigeni hapo hapa magoti nyinyi. Pigeni madhabahuni magoti. Ukiwa umepiga magoti, ukiwa umepiga magoti, hii ni ibada takatifu. Naomba kila mtu awe serious sasa. Naomba kila mtu awe serious. Yesu uliteswa kwa ajili ya kanisa.
Akasema huu ni mwili wangu. Akasema fanyeni haya kwa ukumbusho wa kanisa. Hatufanyi tu kwa ukumbusho, tunafanya kwa uthibitisho. Leo nguvu yako Mungu ikashuke. Ninageuza, sio mkate wa kawaida, ni mwili wa agano, ni mwili wa ushindi. Baba, tunaenda kula, nguvu yako ishuke sasa. Hebu chukua kula taratibu, huku namshukuru Mungu. Yesu, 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 Mungu aliye hai, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Bwana ulikufa kwa ajili yangu, Bwana uliteseka kwa ajili yangu, Bwana uliteseka kwa ajili yangu. Kura, kura sasa, kura, kura sasa, hiyo nguvu ya Mungu inashuka. Kuleni sasa, hautakaa kwenye.
Nguvu za giza zimeshindwa, na nguvu za giza zimeshindwa.
Njoo hapa Majuma. Wewe mbona uko juu juu? Majuma, unapanga mstari. Hebu chukua moja hapo. Miungu yote ya kwenu hivi.
Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Nishike tray. Saidieni watu, toa kitambaa mapasa huyo, toa kitambaa usoni.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Hebu shika, shika hii, shika. Na kuapisha. Fungua kinywa chake. Fungua kinywa na wewe. Sikiminye pembeni. Tayari. Mbebe, peleka kule nyuma, peleka, beba, beba.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Kama kuna sehemu sitacheza ni hapo. Ndio maana nyie mnahudumia wengine mkae vizuri huko. Hata kama ulisema ndoa yako itaachika, haitaachika. Hii ni damu ya agano. Kunywa, kunywa, kunywa ile damu ya kwenu nakufa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Fanya haraka. Upige magoti mshukuru Mungu uliyekunywa. Nyie mliokaa kwenye kiti humo mnasubiri nini?
ya Yesu,
Nyie akina Koleta mmeshakunywa?
damu ya Yesu usafisha kabisa.
Wewe mke wa Musi njoo hapa mbele, mwenye mtoto njoo hapa.
Damu ya Yesu,
Njoo. Jamani, hapa msichukulie kawaida. Hii ni madhabahu ya moto ulao.
damu ya Yesu, damu,
Tunakunywesha damu ya agano. Kusha. Kuna kisukari tena hapa. Mpeleke, beba kule, beba. Beba Ayubu, peleka kule kwenye mkeka. Mpitishe katikati. Beba huyo mwingine. Sasa kwenye kushika watu, kwenye kushika watu. Beba watu, pita nao katikati.
haleluya,
Simama hapo, njoo. Hiyo damu ya Yesu kamchukue yule mwenye mtoto aje haraka. Peleke kule nyuma, peleke kule amekuja. Aje atamleta.
damu
Waimbaji, imbeni kama mlivyokuwa mnaimba mwanzo. Imbeni. Sauti ya mtoi. Peleka, peleka hapo katikati.
ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Maisha yanabadilika hapa. Msaidie huyo anywe kinguvu, mizimu ya Kinyakyusa kwa heri.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Beba huyo. Beba kikombe hicho, beba. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapo.
ya Yesu husafisha kabisa.
Mlete huko. Mlete huko. Kama kuna uchawi wowote unakufa hapa. Kamata.
Damu ya Yesu,
Beba, peleka, bebeni, peleka hivi.
damu ya Yesu,
Ubeba, bebeni. Mwinue juu, mwinue juu, mwinue juu.
ya Yesu husafisha kabisa.
Baneni, baneni, baneni.
Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za
Hiyo tayari. Tayari. Beba, peleka kule nyuma.
zimeshindwa, na nguvu za shetani
Ibada inaendelea. Meza ya Bwana sio ya kawaida. Shetani anazidi kuachia watu.
asifiwe Mwokozi.
Damu za ukoo zinazidi kuharibika.
Nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu damu ya Yesu na nguvu za shetani zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Damu za mateso zinazidi kuharibika. Wapelekeni nyuma, wapelekeni nyuma. Msiombe hapo mbele, kuombeni kule nyuma. Kama amekunywa, kama hajanywa, mlete hapa.
Na nguvu za mauti zimeshindwa, na nguvu za mauti zimeshindwa, na nguvu za mauti zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Mtachelewa, lakini ni ibada ya maana. Kunywa damu Yesu mwanangu, maisha yako yafunguliwe. Imba rohoni mwako.
Na nguvu za mateso zimeshindwa, na nguvu za mateso zimeshindwa, na nguvu za mateso zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Tunarudi kwenye asili yetu ya msalaba. Hakuna mchawi atakayeweza kuharibu maisha yako ukishiriki meza ya Bwana hapa.
Na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Msaidie huyo, msaidie. Kwaheri kifafa. Saidieni huyo, saidieni huyo. Yesu yuko pamoja na sisi.
Na nguvu za mateso zimeshindwa, na nguvu za mateso zimeshindwa, na nguvu za mateso zimeshindwa, asifiwe Mwokozi.
Kama anasumbua hajanywa, mlete huku. Msimlazimishe kunywesha nyie huko. Nyie hamruhusiwi. Mlete huku. Kama mtu anakataa kunywa, mnamleta huku. Beba, peleka katikati, beba, beba.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Endelea kuomba, usiinuke nyie. Pigeni magoti. Kama umekunywa, piga magoti. Usikae kwenye kiti.
Damu ya Yesu, damu ya
Nyie.
Mlete huyo.
Yesu.
Tish. Mlete mbele. Apite hapa.
Ya
Apite hapa. Kuna wengine huko nyuma wamekataliwa na mashetani huko kwenye viti, mnapita mnawaleta.
Usafishe. Kabisa. Na nguvu za mateso.
Nguvu za mateso zimeshindwa.
Nguvu za mateso.
Nguvu za mateso
Bebeni watu vizuri.
Na nguvu za mateso.
zimeshindwa. Na nguvu za mateso zimeshindwa.
Asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Mpeleke huyu, kumbe alikunywa anasikia kutapika, maana kuna vitu walimlisha.
Nguvu za magonjwa.
Mpeleke nje.
Nguvu za magonjwa zimeshindwa.
Amekunywa tayari. Fungua kinywa, kamateni.
Nguvu za magonjwa.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa.
Kamata kiuno.
Za magonjwa.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa.
Peleka, peleka, peleka.
Asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Usafishe. Usafishe.
Kusafisha kabisa.
Na nguvu za mateso.
Na nguvu za mateso zimeshindwa.
Na nguvu za mateso.
Nguvu za mateso zimeshindwa. Na nguvu za mateso zimeshindwa.
Asifiwe
Asifiwe Mwokozi.
Mwokozi. Na nguvu za magonjwa.
Ili agano likawe la milele ndani ya mioyo yetu, ili agano likawe la milele kwa miili yetu, kama vile Abrahamu alivyopewa divai na mkate, yeye akaamua kutoa zaka. Nasi Bwana, kumbe tunapotoa zaka tunaungana na agano la msalaba. Yesu mwana wa Mungu, mbariki kila mmoja wetu. Nenda kainue familia. Ninaomba majibu yakapatikane leo kama ulivyonionyesha Bwana, ikawe hivyo hivyo. Ninakuamini Jehova, ninakuamini Simba la kabila Yuda, ninakuamini Mfalme wa ajabu. Neema kubwa, hakuna kufa chini ya miaka 120 kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Damu ya agano, wala familia yako kuharibika. Inua mikono yako juu, sema Yesu, mikono yangu kwa damu ya agano kuanzia leo haitapungukiwa. Sema haitapungukiwa fedha, haitapungukiwa utajiri. Nitaenda kufanya mambo ya ajabu.
Nitaenda kufanya mambo ya ajabu.
Naomba Yesu, nisije nikajisahau, nipe kukumbuka kwa jina la Yesu.
Naomba Yesu nisije nikajisahau. Nipe kwa jina la Yesu.
E Yesu, e Yesu, napokea neema, napokea neema ya kufanya mambo makubwa kwa damu ya Yesu.
Yesu. Napokea neema. Napokea neema ya kufanya mambo kwa damu ya Yesu.
Sasa natangaza mimi ni wa Yesu.
Sasa natangaza mimi ni wa Yesu.
Kwa agano hili mimi ni wako Bwana, kwa jina la Yesu.
Kwa agano hili mimi ni wako Bwana. Kwa jina la Yesu.
Hakuna uchawi wala uganga utakaonizuia kutenda mambo makubwa kwa jina la Yesu.
Hakuna uchawi wala uganga utakaonizuia kutenda mambo makubwa kwa jina la Yesu.
Sema nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Sema amen.
Amen.
Shangilie Yesu.
Asante Yesu.
Ongeza makofi kwa Jehova.
Hallelujah.
Ongeza makofi. Naomba nikutangazie kitu. Watu wamekunywa, wengine wanaendelea kutapika huko nje, manake vitu vya ajabu vinakufa. Hii sasa ndo zile ibada za mitume. Wakina Paulo wangeamka, wakina Petro wangeamka, wangesema hakika ibada zipo. Ndo uamsho huu. Naomba nikutamkie, Jumatatu yako imebarikiwa, Jumanne yako imebarikiwa, Jumatano yako imebarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono juu. Alhamisi yako imebarikiwa, Ijumaa yako imebarikiwa, Jumamosi yako imebarikiwa, Jumapili yako imebarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Jumatatu yako imebarikiwa.
Amen.
Kuanzia leo natangaza umebarikiwa kwa damu hii, umebarikiwa kwa damu hii, umeponya magonjwa kwa damu hii, ukimwi umepona kwa damu hii, magonjwa yameisha kwa damu hii, kwa damu hii mateso yameisha kwa damu hii.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Utafanya mambo makubwa.
Amen. I receive.
Ila ninachokusii, kumbuka Ibrahimu alivyoenda kupora vitu, alichopeleka alimpa zaka Melkizedeki ya vitu vyote. Vitu vyako vyote lete zaka. Ukitoa zaka utakuwa na nguvu juu ya wachawi, kibiashara utakuwa na nguvu juu ya wenzio, wale unaofanya nao biashara. Kuna watu wameshika irizi zinapumua kwenye makwapa, wanakuita shosti, kumbe wanachukua vyako. Sasa damu ya Yesu tutaona kama watakuita shosti. Kama hajaanza kushukia tutaona. Na malango yanaenda kufunguka. Hii neema, jina lako kama lisaurika, leo jina lako lipatikane kwa jina la
Amen.
Hicho ndo kitu alichofufuka Yesu akapewa jina lipitalo majina, hujanielewa, yote.
Amen.
Na wewe leo kwa damu hiyo, jina la biashara, jina la biashara, jina lako la biashara, jina lako la huduma litapita majina yote, litapita majina yote.
Amen. Ndio. Hallelujah. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kwenye ndoa yako, jina lako litapita majina ya wanawake wote.
Amina.
Kuna vitu unapitisha wewe uelewi.
Amen.
Kwenye ndoa yako, jina lako kwa mume wako litapita majina ya wanawake wote.
Amen.
Kazini kwako, kwa mkurugenzi wako, jina lako litatambulishwa kuliko majina yote.
Ndio. Ndio. Amen.
Pokea mwanangu, ikawe hivyo hivyo kama ulivyoamini. Jina lako mwaka huu, ngoja nitembee kwa maringo. Ninaona watoto wangu wa kiroho, ulimwengu wa roho, wanaingia mlango wa China kwa jina la Yesu. Wanaingia mlango wa Dubai kibiashara, wanaingia Amerika kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina lako Yesu anasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Watoto FGIC, watoto FGIC, tunakoelekea suni, hautaachiliwa.
Amen.
Utaajiri wengine kwa jina la Yesu.
Amina.
Utalipa mishahara wengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni mfanya kazi na kutabiria, ije neema ya kukulazimisha kuajiri wengine kwa jina la Yesu. Waende Mbozi kujumua mpunga kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina kwa jina la Yesu. Muda umeenda, lakini ndio ilikuwa ibada ya Pasaka yetu. Umaiona ibada kama hii? Mimi mwenyewe sijaiona, nilikuwa naiona rohoni. Saizi ndo naiona. Sasa namaliza. Ile damu uliyokunywa ikutangulie popote utakapokwenda.
Amen.
Ile damu uliyokunywa ikutangulie kwenye biashara Tunduma.
Amina.
Ile damu uliyokunywa. Sikiliza, mwambie mwenzio hiyo damu ndo password yangu. Tikisa jirani yako, mwambie hiyo damu ndo password yangu.
Hiyo damu ndo password yangu.
Sema nitaingia mlango wote ule
Nitaingia mlango wote ule.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huo mkate kawe biashara kwenye maisha yako.
Amen.
Barikiwe mwanangu.
Amen.
Ubarikiwe, neema iwe juu yako. Hatutaonewa. Hivi ninavyosema imekwisha. Ninavyosema imekwisha. Ninavyosema imekwisha. Ninavyosema imekwisha. Ninavyosema imekwisha. Mateso yamekwisha. Acha ni shetani, niache nitabirie wanangu. Nasema mateso yameisha. Mateso yameisha. Kama kuna mtu alikuweka chini, leo namchukua yeye, namuweka chini, wewe unaenda chukua chini la Yesu.
Amen.
Kama muamini hili neno, hili neno daka, siaitabiri namna hii. Daka hili neno. Kuna nguvu ya Mungu itaanza kuwavaa watu sasa hivi.
Wanaondoka watu wananena kwa lugha. Ofisi zao zitaanza kuwapisha kifedha. Biashara zao zitaanza kuwapisha kifedha. Zitawaitika kwa jina la Yesu. Manake wewe ni mtawala. Ule utawala uliotoka nao mbinguni, ninauona unaingia ndani ya dada moja, unaingia ndani ya baba moja. Ah! Ah! Ule utawala, tawala wa biashara za Lusaka, za Lusaka. Kuna Lusaka na kusubiria, kuna Lusaka na kusubiria, kuna China na kusubiria. Ah! Hilo lango, lango la Dubai tayari, tayari hayo malango. Wengine mnaokaa chini nyie, sijui nyie ni watoto wa nani. Leo lango leo linafunguka tayari, lango linafunguka. Huu ni upako, au msikemee pepo wala nini, ni upako. Mnasikia nyie mnawapeleka. Inua mikono juu, nataka niachie upako. Sikia, roho ya Elia ikawa juu ya Elisha. Roho yangu niliwaahidi itakuwa juu yenu. Roho yangu inaenda kupindua dunia. Sikuzaliwa peke yangu, nilizaliwa na nyie wote. Afu na mmoja si ni elfu ndani yake. Inua mikono yako juu. Natabiri malango, kila lango la ukoo wenu. Ninapotembea hivi tayari kinanuka. Lango la ukoo, ngoja nielewa tu, lango la ukoo. Roho yangu ingia kwa hao, kutakuwa fujo kupita kawaida. Lango la ukoo, lango la ukoo linavunjika. Naona lango la baraka linafunguliwa hapa, linafunguliwa hapa. Ah! Hilo lango mlete huyo, lete lango, lango tayari. Tumeonewa vya kutosha, tumejua haki zetu leo, tumejua haki zetu leo. Lango naliona lango. Wewe acha kukaa kawaida wewe. Ilango. Elia akamwambia Elisha, niangalie sana leo, roho iliyo ndani yangu, roho ya biashara, kuna roho saba ndani yangu, kuna roho ya biashara, kuna roho ya ibada, kuna roho ya kuinuliwa, kuna roho ya kushinda, kushinda vita. Sasa nataka niachilie roho ya biashara, roho ya kushinda vita, naziachia zote pamoja. Ah! Punguza tu huo mziki leo kieleweke. Roho uliye ndani yangu, uliye ndani yangu, uliyeniahidi utainua wanyonge, si ndo leo? Si ndo leo? Uliyesema adui hakuna atakayesimama mbele yako, si ndo leo? Si ndo leo? Uliyesema majini hayatasimama, si ndo leo? Si ndo leo? Uliyesema aliyekusudiwa kuolewa ataolewa. Ninaona hiyo nguvu ina push, hiyo nguvu ina push, hiyo nguvu inasaidia. Yaani wewe ondo, fanya kazi kama wewe, au wengine waache, ndio utafanikiwa. Kila mtu afanye sehemu yake. Hiyo nguvu tayari. Leo roho ya kuolewa, leo naamuru roho ya kuolewa, naamuru roho ya kuolewa. Unihakikishie utatenda dhambi. Inua mikono juu. Roho ya kuolewa sasa, roho ya biashara la kuolewa, roho iliyo ndani yangu, hiyo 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 hiyo, kila kona hiyo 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 hiyo, roho ya kufanikiwa hiyo hiyo, kila mara hiyo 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 hiyo, roho ya ndoa yako kurudi hiyo, fahamu za mume wako hiyo hiyo hiyo. Jesus, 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 hiyo hiyo. Kaa juu, wachukue watu na wewe wewe wewe, utaniferisha kweli mabibi. Hiyo wasijigonge watu. Roho iliyo ndani yangu, roho ya kushinda vita, roho ya simba, roho ya simba, si ni uzao wa simba wa Jehova. Hiyo roho ya biashara, roho ya kufungua.